Tumejiandaa kwa vya kutosha kwa hizi siku tulizokuwa nazo, kwa hiyo everything it went well. Kwa hiyo nililobakia tu ni kucheza mechi na tumejiandaa kuweza kuja kupambana hapa kesho na Yanga. Mchezo tough kama mchezo mwingine, of course final zinakuwaga mechi tofauti kidogo. It's kwangu mimi I think of course lazima uwe well off tactically, lakini mentally, physically lazima tuwe tayari ku fight na final zote inatakiwa hiyo. Tunawaheshimu Yanga. Tangia mimi ninavyoongea kwenye press conference hivi, hata siku moja siwezi kum disrespect timu yote, sio tu Yanga tu. Kwa hiyo tunajua ni Yanga ni mabingwa wa ligi mwaka huu, tunawaheshimu na tunajua itakuwa mechi ngumu sana na sio kama wao washaongea sana na hiyo inatosha. Kwa mpira unakuwa unachezwa mdomoni, basi unajua kesho kini kitatokea, lakini kama wote tumekuja hapa tutakuja tutapambana na I think timu bora itashinda kesho. Kama umefuatilia vizuri, tumeweza kucheza karibia timu mbili tofauti kwenye mechi hizi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona it's very positive, lakini it doesn't mean the team is yani kutokana na fainali ya kesho ni mechi tofauti kabisa, sio mechi ya ligi, sio mechi ya pointi tatu, ni mechi ya ubingwa. Kwa hiyo it's a different kind of game, inabidi tupunguze emotion zetu, tucheze kwa utulivu na tunaamini kwa timu squad tuko nayo tuna uwezo mkubwa sana kuchukua kombe kesho. Nimesema Yanga ni wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo of course cautious, sisi tunahitaji ili kombe kama wanavyohitaji. Kwa hiyo I think the best team will win tomorrow. Yanga have a very squad, lakini sisi also tunaamini tuna very good squad also. Kwa hiyo ni kesho tu hapa baada ya dakika hizo 90 au kama zitakuwa extra ndio tutajua, lakini mi I believe kwenye timu yetu, I believe kwenye wachezaji wetu. Yanga wana squad, lakini mi I believe sisi tuna better squad. Okay, sio fair kwa Yanga nzima kusema tuko kosekana wachezaji wawili ndio timu inakuwa nani. Hapana, Yanga wana squad nzuri, wana individual players wengi. Kwa hiyo Yanga hata bila Aziz Ki, bila Mayele ni bado ni wana timu nzuri na wamekuja hapa, wamekuja kupambana, so mambo hayo mimi sifikiri sana, watajua wenyewe. Kuna siwezi kuambia kikosi gani kitaanza kesho, lakini kuna wachezaji wawili wamebaki, na kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hapa.